Mbona hamna mtu?
Kweli mimi nilimwacha hapa, haki ya Mungu tena.
Kweli maiti imevua sanda.
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Hivi kitu kama hiki unaweza ukakichukulia poa poa? Unaongea unavyojisikia tu, si ndio? Mwenyekiti, huyu mimi nitamfanya kitu kibaya huyu.
Hebu acheni kugombana, acheni marumbano. Ili jambo tunaloliona hapa sio jambo la kawaida. Kwa namna yoyote ile, Mzee Masalo ameshafanya jambo lake. Hizi ni moja ya ishara zake anazozifanya, na alishafanya hivi mara kadhaa hapo nyuma. Ametuma salamu kwa watu wa kijiji hiki. Iwapo mtu atavaa tena kama huyu alivyofanya, iwapo atatokea mwanakijiji mwingine yoyote atafanya vitendo kama alivyovifanya Makoroboi, basi ndo utakuwa mwisho wa uhai wake. Tunatakiwa tuwe makini sana kwa sasa. Ametoa salamu kwamba tusiendelee kumtafuta tena, tayari huyu mtu ameshakufa. Hizi ni salamu, na kwa namna yoyote ile Mzee Masalo ameamua kumzika yeye mwenyewe kwa mikono yake.
Sasa wewe ni mwenyekiti wa aina gani sasa? Ina maana unamkingia kifua, si ndio? Kwa hiyo kinachoendelea ukiona unashindwa kusema lolote, unashindwa kufanya kitu chochote. Tusipoangalia tutakufa kama kuku. Siwezi kubaki kuendelea kuangalia upuuzi.
Acha, usije ukabeba kitu hata kimoja hapo. Ukigusa kitu chochote maisha yako yatabaki kuwa rehani. Hebu tuondokeni.
Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, kufuru, kufuru.
Kimboga mwanangu, leo nataka niongee nawe kirafiki. Unisikilize kwa umakini mwanangu, kwa sababu usipolijua hili sidhani kama utajua tena, na inatakiwa unielewe. Mimi najua katika hiki kijiji chote hiki nimesoma mimi ni mtu mbaya sana, mtu ambaye hafai. Lakini wewe mwanangu hujui kwa nini mimi nimekuwa hivi. Sasa nisikilize kwa makini kabisa. Nimesema leo nitaongea na wewe kirafiki. Kimboga mwanangu, kwenye hiki kijiji ambacho tunaishi hapa sio kwetu. Hapa sisi ni wageni. Lakini kwa nini hiki kijiji kinaitwa kijiji cha Masalo? Yaani kwa nini hiki kijiji kinaitwa jina la babako wewe? Ndio nataka ufahamu mwanangu. Sisi tumetokea katika kijiji cha Mputa. Ndiko nilikozaliwa babako na ndiko ilikokuwa familia yako. Na mimi na wewe tuko hapa. Huenda wewe hujui, lakini niko hapa kwa ajili ya kisasi. Na nataka dunia nzima ijue. Huruma sio malezi. Babu yako wewe alikuwa ni gwiji wa mchana. Alafu hapa katika hiki kijiji palikuwa pana gwiji wa mchana. Hawa watu walikuwa wana mashindano ya kiuchawi. Yaani babu yako wewe alikuwa ni mkubwa wa miiko. Huyu bwana mwenye hiki kijiji alikuja kule kijijini kwetu Mputa, na alikuja tu kuonyeshana uwamba na babu yako wewe. Katika vitu vyote ambavyo amevifanya yule mzee, kuna kitu kimoja alijichanganya. Ameua wengi, lakini mwisho wa siku alimuua bibi yako, yani mama yangu. Na hizi sheria ambazo unamwona mzee Masalo anazo, mimi sina sheria. Yupo babu yako wewe Anaitwa Mzee Swalehe. Wengine walikuwa wanamuita Baraka. Yule alikuwa anaabudiwa. Mimi sio ananitukuza kwa kunipigia magoti. Yule alikuwa anaabudiwa, yani alifuta hakuna Mungu. Yani yeye ndo alikuwa anaitwa Mungu.
Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru.
Sasa hapa tumemaliza. Cha msingi wewe Kipipi umeshafika nyumbani kwako, sawa? Na wewe kwenu kule, hebu nenda nyumbani kwako mkapumzike. Mimi sasa nakwenda nyumbani saa hizi kupumzika. Nadhani tumeelewana, si ndio?
Hivi mwenyekiti, subiri kwanza, usiwe na haraka. Unajua wewe unajitetea sana kwa sababu wewe kidogo na mwili. Mimi hebu niangalie jinsi nilivyo mwenyekiti, eh? Kama mpapai umesimama. Alafu kweli unalazimisha, unaendelea kukingia kifua hili swala la kutembea tumbo wazi mwenyekiti.
Mimi saa hizi siwezi kufanya kitu chochote, eh? Yaani siwezi kufanya kitu chochote kile kwa muda huu. Wewe hebu nenda nyumbani kapumzike. Leo baadaye au kesho tutakaa tutalizungumza hili jambo, sawa? Alafu wewe mwambie kaka yako aache ujeuri. Mwambie kesho tutazungumza, sawa?
Sawa.
Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, kufuru.
Uko katika iko kijiji chetu.
Mwanangu Kimboga, hawa wanakijiji wana hatia. Ipo hivi, mimi niko hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi yangu niliyoahidi. Sitotoka kwenye hiki kijiji mpaka nihakikishe kijiji chote kimemaliza. Yaani kama damu ya mama yangu iliingia chini ya ardhi, basi na hao wote wataingia chini ardhi, ndio nitarudi Mputa nyumbani kwenu. Na kama ikitokea nimeshindwa, basi wewe mwanangu nakutengeneza uwe kama mimi, kwa sababu kwa wetu sisi hakuna mzembe. Samaki mmoja akioza huwa wanaoza wote. Yule ni damu ya hapa, kwa hiyo hao wote ni damu yao. Kwa hiyo kama ni damu ya hapa, basi hao wote wana hatia. Walimruhusu vipi aje kwenye kijiji chetu na afanye ule uhalifu? Mwanangu, mwanangu, usije ukanisaliti na wewe ukaungana nao. Nikiligundua hilo nitakuacha hapa, yaani na wewe utakwenda kama wanavyoenda wao. Ninachokitaka mimi, wewe uwe kama mimi baba yako, uwe tishio, kwani ukipita huko mtaani hawakuogopi?
Wananiogopa, lakini ni kwa ajili yako wewe baba. Huko mtaani kote ninakopita wananionyeshea vidole baba, kwa ajili yako. Uone hata amani nakosa. Na hii yote ni kwa ajili yako baba. Na hiki kitendo mimi huwa sikipendi. Nateseka hata nikienda kisimani, nikienda wapi, nakuwa sina uhuru, hata mtu wa kuongea naye mimi nakuwa sina. Hivi ni kweli baba, haya maisha tunayoishi?
Ndivyo nataka, kwa sababu hata mimi nilikuwa kama wewe. Kimboga, mimi nahisi nimemaliza, ila kuna kitu nataka nikuonyeshe. Umeona hii? Ndani ya hiki kibuyu, ndani ya hiki kibuyu kuna kila kitu kunihusu mimi. Udhaifu wangu mimi upo kwenye hiki kibuyu. Nakwambia kwa sababu wewe ndo mwanangu. Masalo unayemfahamu, hiki kibuyu ndo Masalo mwenyewe. Na hiki kibuyu kilikuwa toka enzi za mababu na mababu.
Nguvu zetu sisi au ukoo wetu sisi ipo kwenye hiki kibuyu. Kwa hiyo endapo nikifariki au nikitoka katika hiki kijiji, basi wewe ndio utakuwa mlisi wa hiki kibuyu. Na sitaki kusema sitaki, kwa sababu ukisema sitaki sina wa kumwachia, wewe ndo mwanangu. Sijui kama unanielewa. Babu yako ameuliwa na huyu bwana, bibi yako kauliwa na huyu bwana, na mama yako pia. Na vipi kama nikifa na kisasi bado sijatimiza? Ina maana kitaishia njiani?
Hapana baba, itabidi kiendelee.
Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Solo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.
Kimboga. Usitoke nje mpaka nitakapomaliza mambo yangu, nitakuita.
Sawa, nimekuelewa baba.
Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Zima sala unaua watu kweli, zima sala unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Solo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru,